Sisi tuna lengo ya kusema MONUSCO iende kwa sababu MONUSCO imetutesa siku za mingi. Sisi jamaa zetu zimekufa huko Beni nyingi sana, wamekatakata ndugu zetu huko Beni, wamewaua. Wao hawapendi kuintervenir kwa kusaidia raia zetu, kwa sababu hao watu ambao wameletwa huku kama wa kutuchunga, wanasema wao wamekuja huko Kongo kwa kutusaidia sisi Wakongomani, lakini wao ndio wanaungana na wao watu ambao wanatuua, sababu wakati watu wamefika huko kwa MONUSCO huko Beni kwa clôture yao, wamekuta watu wabaya wamepanga huko, wanapatia mavazi ambao ni mavazi ya wa askari wetu, na wanatumikisha wale askari wetu kwa sababu wale askari wetu watumalize. Wanatumika na wale askari wetu kwa sababu watumalize sisi raia, na ndio maana tunasema hawa MONUSCO waende, sisi hatuwataki kwa sababu wametutesa. Na kama mimi mama ninalia, nasema hawa MONUSCO waende, sisi hatuwataki kwa sababu watu wameteseka huko Beni, wamechinjwa, wameuawa kama nyama kila siku. Mimi nina baba wa kwangu amewawa huko Oicha, wamemkatakata. Alienda huko kwa shamba kwa kulima, lakini wamemkatakata. Hiyo ni uchungu ambao ninao. Si ndio maana tunasema hawa watu waondoke, waende, hatuwahitaji hata kwa Kongo hata dakika. Tunataka waondoke kwa kawaida, waondoke.
Sasa MONUSCO, nyinyi kama raia mnashindwa na hata MONUSCO haitoke hapa, nyinyi mna mpango gani?
Sisi hata afadhali tufe, MONUSCO ni mairudi kwao, sababu hatuone kazi yao.
Upo tayari kufariki sababu ya askari MONUSCO?
Ndio watoto wetu watafariki kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya hiyo Nord Kivu yetu, kwa sababu tumeteseka, siku zimekuwa nyingi tumeteseka.
Una neno
Senga, mateso ya kukatakata, hiyo ina maumivu makubwa sana tena sana.
Nyinyi kama akina mama wa mji wa Butembo, nyinyi mna programu gani? Mna mpango gani kuhusu mambo ambayo yanafanyika hapa Beni? Nyinyi akina mama wa Butembo,
Sisi akina mama, hawa watu wasipoondoka, hata tutatosha mavazi, tutatembea uchi kuonesha hawa watu wa nani ya kwamba sisi tuna hasira kali sana juu ya hawa watu ambao wanasema wanakuja kutusaidia. Sasa wao hawapendi kutusaidia, na ndio maana sisi afadhali tutatembea uchi, tutatosha mavazi, tunatembea uchi kwa sababu tumekuwa na kasirani na hawa watu.
Una lengo gani la kupatia wananchi wakuu, viongozi wa serikali wanaokufuata kwa sasa?
Hawa wananchi waongee na hawa watu wao ambao wamewaleta huko kwa Kongo kwa kusema wanakuja kutusaidia. Waongee nao, kama wanashindwa waondoke. Sisi tunania wao waondoke tu, waende, hatuwahitaji tena katika Kongo yetu.